Kila tarehe 14 ya kila mwezi huwa ni siku muhimu sana hasa kwa wamiliki wa magari na pikipiki. Mamlaka ya kudhibiti nishati na petroli nchini EPRA hutangaza bei mpya za mafuta katika maeneo mbalimbali nchini. Mwezi huu wa Julai, EPRA ilitangaza ongezeko la bei ya mafuta ambapo petroli ilipanda kwa shilingi 8.99, diseli kwa shilingi 8.67 na mafuta taa kwa shilingi 9.65. Kwa kawaida, kupanda kwa bei ya mafuta hupeleka ongezeko la bei ya bidhaa muhimu, huku sekta ya usafiri wa umma ikionekana kuathirika zaidi. Washikadau katika sekta hii ya usafiri mjini Bungoma wameeleza malalamiko yao kuhusu changamoto wanazokumbana nazo kutokana na ongezeko hili la bei, wakibainisha kuwa hali hii inawapelekea hasara kubwa katika shughuli zao za kila siku.
Kwa kweli tunakereka na kukerwa kila wakati, mafuta imesonga juu kidogo, imesongezwa chini, inasonga juu na shilingi 8, wakienda kupunguza ni shilingi 1. Twajifanya twapiga makofi, mafuta imesongezwa. Sisi inabidi tuongeze nauli. Wale ambao tutaongezea nauli, dada zetu, ndugu zetu, wazazi wetu, marafiki zetu, tutakuwa tunawakera, na ile hali hawana tongolo kwa mfuko, tutafanya nini? Inabidi sisi wenye matatu tukubali tuende hasara.
Ni kwamba wakati wana raise hii mafuta inaposongeshwa hata kwa shilingi tu mbili, mbili tu, unapata ya kwamba inatu affect sana. Mojawapo ambayo inatuaffectia ni ya kwamba customer hataongeza fedha ambayo huwa tunakuwa nayo kila kawaida, kila wakati.
Aidha, wamelalamika kuwa bei ya mafuta katika eneo la magharibi ni ya juu zaidi ikilinganishwa na miji mikuu mingine. Ombi lao kuu ikiwa ni kwa serikali kuu kuanzisha bei ya mafuta isiyobadilika mara kwa mara ili nao waweze kudumu na viwango vya nauli visivyobadilika.
Walisongeza shilingi 8, lakini ukienda katika petrol stations za hapa utapata si shilingi 8, ikitangazwa ni shilingi 8 imesongezwa juu. Hapa na hapo itakuwa shilingi 10 ama 11. Mombasa ndio itakuwa shilingi 8, lakini kitambo ifike Western Region itakuwa ni shilingi 11 upande wa mafuta. Kwa hivyo tunasihi rais wetu ambaye ni Ruto uweze kutuwekea constant price ya mafuta.
Kwa mujibu wa EPRA, bei ya mafuta mjini Bungoma ni shilingi 187.11 kwa lita ya petroli, shilingi 172.75 kwa diseli na shilingi 157.79 kwa mafuta taa, ikilinganishwa na mji mkuu wa Nairobi ambapo petroli inauzwa kwa shilingi 186.31 kwa lita, diseli shilingi 171.58 na mafuta taa kwa shilingi 156.58 kwa lita. Kando na hayo, kupanda kwa bei ya mafuta kumesababisha kuongezeka kwa bei ya vipuri vya pikipiki na hata masharti magumu ya amana ama deposit za mikopo kwa waendeshaji bodaboda wanaotaka kuchukua pikipiki mpya.
Changamoto ingine ni kwamba hizi spare zetu zinapanda bei. The more mafuta inapanda, the more hizi spare parts zetu zinapanda.
Changamoto nyingine kubwa katika sekta ya usafiri ni udhibiti wa nauli kwa safari zinazoelekea maeneo mbalimbali, hali hii ikichangiwa na baadhi ya waendeshaji magari ambao hawafuati viwango rasmi vya nauli vilivyoweka kwenye vituo vya usafiri, jambo linalosababisha wengine kuingia hasara.
Mahali pale ambapo tunafanyia kazi zetu za uchukuzi, obstruction imetuchosha. Hakuna vile unaweza ongeza nauli, sababu yule mwingine wa kule nje wenye wanacheza obstruction, wale wa nje ni watovu wa nidhamu, wanafanya control inakuwa ngumu sana, control fare ya matatu. Sote tungekuwa hapa ndani tunaweza kubali kucontrol fare na inakuwa ni ile ile. Inabidi tukubali tuende hasara.
Viongozi wa washikadau hao pia wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuwajibika kwa kurekebisha changamoto zilizopo, kuimarisha miundombinu ya vituo vya usafiri na kuhakikisha kwamba usafi unadumishwa.
Utaona pale ni shimo la takataka, county government wameshindwa control. Hii gari utapata wakati inatoka, saa zingine dereva haelewi mambo ya hii stage ama hii sehemu ya kuegeza magari. Gari inagonga pale, unapata tairi inaenda Kando na kando. Tungependa usafi katika hii sehemu ya kuegeza magari iwe tu 100%.
Kupanda bei kwa mafuta huzidisha changamoto katika sekta ya usafiri. Washikadau katika kaunti hii ya Bungoma sasa wanaitaka serikali kudhibiti bei hiyo ya mafuta ili kuwapunguzia hasara inayowakumba. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.